Amen.
Wow. Bwana asifiwe. Nasema samahani nimechelewa, but Mungu ni mwema. Wow, thank you. Uko wazima? Amen. Asante. Hey, hii injili ngumu, lakini Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Mniruhusu asubuhi ya leo tujifundishe mambo ya hazina. Hazina kidogo. Tunaendeleza tu mafundisho yetu ya kifalme. Maana sisi ni wana wa mfalme. Pamoja na Yesu tu wana wa mfalme. Niwashukuru wote ambao mlikuwa katika kesha, mlifanya ikawa nzuri na jina la Bwana likainuliwa. Kwa hivyo asubuhi niruhusu nikaendeleze mafundisho ya kifalme, maana sisi tu wana wa kifalme. Tukiendelea kuongea mambo ya ufalme, last Sunday nani anaweza kumbuka tuliongea kuhusu nini kwa haya mambo ya ufalme? Wale walikuwa tulisoma kuhusu, yes, royal influence. Wow, pigeni hizo makofi. Pigeni hizo makofi. Yes. Royal influence, ushawishi wa kifalme, kwamba ukiwa mwana wa mfalme wewe unastahili kuwa na ushawishi wa kifalme, unasababisha maajabu, mambo yasiyo ya kawaida. Na tukaangalia jinsi mitume walivyoshawishi watu kwa sababu wao walikuwa na ushawishi wa kifalme. So nataka tuendelee na mambo haya sasa. Ukishakuwa kwamba uko na ushawishi wa kifalme, tuangalie royal treasury. Royal treasury, hiyo ni hazina ya kifalme. Ukiwa mwana mfalme, wewe pia unakuwa na hazina ya kifalme, maana baba yangu ana mali nyingi sana na baba yangu ni mfalme. Mimi pamoja na Kristo tu wana wa mfalme. Kwa hivyo sisi tunakuwa na hazina ya kifalme tukiwa kwamba ni watoto ama wana wa ufalme. Niruhusu tusome kitabu cha Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 4 verse 3 and 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4 dirisha la 3 na la 4, ama mstari wa 3 na wa 4. Kisha tutasoma Job 22, Job 22, 23 to 26. Second Kings chapter 4. Missy, kama uko karibu hapo unaweza soma kwa uwezo wa Roho. Thank you.
Wafalme wa Pili mlango ni wa 4 mstari ni wa 3 na wa 4. Andiko linasema ya kwamba akasema, nenda ukatake vyombo huko nje.
Yes.
Nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungia mlango wewe na wanao, ukavimiminia mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Amen. Ayubu, Job 23,
Mstari
23 hadi 26.
umesema Ayubu
Ayubu 22, Ayubu 22, 23 hadi 26.
Ayubu 22, 23, andiko linasema kwamba ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema Yako.
Yes. Yes. Ehe. Wow.
Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito.
Wow.
Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Bwana abariki andiko.
Fika hata 28, 27, 28.
27 inasema, utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako.
Hapo.
Bwana abariki andiko.
Amen. Omba mtu wa Mungu.
Tuamini na tuombe. Baba, ni asante ni kwa ajili ya nafasi kama hii umetuwezesha, mfalme wa ajabu, tuko mahali hapa ni kwa ajili ya neno lako.
Yes.
Tazama mpanzi amesimama tayari kupanda neno lako Bwana.
Right.
Acha neno lako likapate kibali ndani ya mioyo zetu.
Yes.
Tuwezeshe kwa kuwa ni mfalme wa ajabu. Jehova Adonai, wacha tuwe ardhi iliyo njema, neno lako linapoanguka ndani ya mioyo zetu alikaweze kunawiri mfalme.
Yes, Lord.
Asante ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani mwetu.
Yes.
Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya neno lako.
Right.
Ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen. Asante. Asante Mrs. Powerful. Nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utazingatia njia zako. Mwanga utazingatia njia zako. Kwa sababu gani? Wewe ni mwana wa mfalme. Baba yangu ana mali nyingi, hushika hazina zote. Fedha,
Fedha zote na mawe thamani,
na dhahabu zote ulimwenguni.
Ni mwana wa mfalme,
Mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu
ni mwana wa mfalme.
Ya pili? Ya pili nasemaje mtu wa Mungu? Baba Mwokozi wangu
Alitembea humu
ulimwengu,
bali
anatuombea sasa, ili tuwe watu wake kabisa. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Ni mwana
Wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Bali duniani nikakubali kuwa mwenye dhambi, bali sasa nimeokolewa.
Kweli
Jina langu limeandikwa, ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Ni mwana wa mfalme,
Mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Hema
Au nyumba sioni
shaka, makao
mazuri nitayapata,
nikihamishwa
na watu wangu.
Nitafurahia Mwokozi.
Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme.
Ni mwana wa mfalme,
Mwana wa mfalme, Yesu ni mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tu wana mfalme. Ukiwa wewe ni mwana mfalme, asubuhi ya leo neno ni kwamba Eunice, karibu sana, ati utakuwa na kitu kinaitwa royal treasury. Utakuwa na hazina ya kifalme. Kwa mstari wa 26 katika kitabu cha Ayubu, mwandishi anasema kwamba kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi, maana ndani ya Mwenyezi ndimo kuna hazina yako. Bwana asifiwe sana. Nafurahishwa na mstari wa hiyo kitabu cha Ayubu hicho ambaye amesema 25, nawe Mwenyezi atakuwa hazina yako. Huyu ni mtu ambaye kwamba yeye ni mwana mfalme na anatambua kwamba yeye ni mwana wa mfalme. Bwana asifiwe sana. Maana anatambua Mwenyezi anakuwa hazina yake. Kama vile tu askofu anasema asubuhi ya leo kwamba ukimpenda yeye na kujua kwamba yeye ndiye hazina yako, kwa sababu wewe ni mwana wake mfalme, utaweza kutambua kwamba yeye atakuwa ni hazina yako, maana atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Mungu atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Hautakuwa unafikiria kitu kingine. Nafurahi mwalimu aliyefundisha katika kesha akasema kwamba mahali hazina yako ipo, maana ni neno, mahali moyo wako upo, hapo ndipo hazina yako ipo. Chochote ambacho unakichukua kwamba kwa kipaumbele, the priority in your life, that is what you worship. So ikiwa wewe ni mwana mfalme na unajua kwamba wewe ni mwana mfalme, utaweza kuweka priority yako ndani ya Mungu ukimpenda na kushika amri zake. Amri zake ni upendo. Askofu ameuliza hapa na tukanyamaza. Amri ya Mungu ni moja tu, upendo. Penda Mungu kwa moyo wako wote. Chochote unachofikiria penda Mungu. Kama ni Mungu unafikiria kila wakati, basi hapo ndio hazina yako ipo. Maana Biblia inasema, mtu wa Mungu Murunga, in the beginning God created. In the beginning God. By the way, neno la kwanza katika Biblia ni in. In the beginning. Umesoma neno la mwisho katika Biblia, katika hiyo Biblia yako neno la mwisho ni lipi? Amen. Asante Mrs. Neno la kwanza ni in the beginning, pale mwanzo. Na la mwisho ni amen.
Out. Eh?
Oh, in the beginning. So in the beginning God. Pale mwanzo Mungu. So ikiwa kipaumbele ndani ya maisha yako ni Mungu, then wewe uko na kitu kinaitwa royal treasure. Uko na hazina ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaweza kugundua kwamba hata ndiposa ndoa ianze, Mungu anataka. Ndiposa kazi ianze, God. Ndio boyfriend aingie, God. Ndio uende shuleni masomo, God. Kwa kwangu tumetengeneza timetable ya maombi usiku. Mtu anasoma Biblia mstari, alafu anaomba. Siku hiyo ndiye anaongoza. Sasa sasa hivi tunasoma kitabu gani hicho? Kitabu gani tunasoma sasa hivi? Matthew. Tuko kwa Mathayo mlango wa 5. So tumesoma Beatitudes. Heri walio maskini wa roho. Why am I doing that? I'm preparing these ones, the young ones, kwamba wajue kipaumbele ni nani? Kabla ulale, God. Kipaumbele. Maana mwandishi wa kitabu cha Ayubu amesema vizuri, ukimrudia Mwenyezi wewe utafanya nini? Utajengwa. Ukimrudia. Usikae mahali mtu wa Mungu unangoja Mungu akuje pande yako. Wewe ni inafaa uende upande wa Mungu. Maana Mungu hajawahi kuacha mtu wa Mungu Murunga. Sisi ndio huacha Mungu.
Sasa nani inafaa arudie mwingine? Sisi ndio inafaa turudie. Sasa wewe uko tu pale unangoja Mungu akuje upande wako. Hapana. It is you to go kwa side ya Mungu. Ndio ukuwe upande mmoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa side ya Mungu atakupigania, utajengwa, maana utakuwa umemrudia. Hivyo ndio mwandishi wa kitabu cha Ayubu anasema. Wasomi wanasema ni Musa ndiye aliyeandika. Maana hiki kitabu cha Job ni kizee, kina umri sawa na Genesis, vitabu vile vya Musa vya kwanza. So inakisiwa ni Musa ndiye aliandika kitabu hiki. So mwandishi anatuambia ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Hazina yako itakuwa katika ndani ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, maana wewe ni mwana wa mfalme. Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako, uondoe udhalimu, uondoe anasa, uondoe mafikira mabaya, wewe ni mwana wa mfalme. Kwa hiyo hazina yako itakuwa ndani ya Mwenyezi Mungu. Nawe, mstari wa 24, nawe hazina zako, wenye mmeingia late, tumesoma our text today ni 2 Kings chapter 4 verse 3 and 4. Tuna back up na Job 22, 23 to 26. So niko kwa Job 22, 23 to 26. Mstari wa 24 unasema, nawe hazina zako ziweke mchangani. Mali yote, madini yote mazuri yanakuwa chini ya mchanga. Kama sasa hivi nilikuwa nasoma news, mtu wa Mungu askofu, kuna gold imepatikana Kakamega kule Ikolomani. So watu wanastahili wahame walipwe, kwa sababu inafaa kuchimbwa gold, iko chini kilomita kama 2 kwenda chini, inafaa ichimbwe. So watu ambao wako pale wanafaa wahamishwe, waende wanunuliwe mahali pengine. Kwa sababu gani? Kuna hazina iko hapo chini, madini yako hapo chini. So hapo Biblia inasema nawe hazina zako ziweke mchangani. Mchangani ni ndani ya moyo wako, katika chemichemi za moyo wako, hapo ndipo mnapotoka nini? Uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Mahali Mwenyezi Mungu anakaa. Tutafundisha siku nyingine watu wajue Mungu anakaa wapi. Flavia, Mungu anakaa wapi? Unafikiri Mungu anakaa wapi? Mbinguni. Yvonne, unafikiri Mungu anakaa wapi? Mbinguni. Amefanya hivi. Hivi ni mbinguni? Ama kwa sky siku? Ndio Mungu anakaa wapi? Kwa kiti cha enzi. Huyu amesema kwa kiti cha enzi. Nani hapo? Unajua mahali Mungu anakaa?
Eh,
Wapi?
anakaa kwa roho.
Sema mimi.
Kwa roho.
Kwa roho.
Eh, yako.
Hii mahindi tunanunua kwa bucha.
Nini hiyo?
Roho tunanunua kwa bucha.
Ah, yako.
Hii yenye na bump plan.
Eh, anakaa ndani yako.
Hapo ndio Mungu anakaa. Ndani ya hiyo roho.
Ndani mwako.
Ndio nauliza wapi? Ndani mwako kwa kidole?
Miss?
Kwa makalio ama wapi? Anakaa wapi? Umesema kwa roho, si ndio?
Eh.
Twende pole pole.
Eh?
Hii roho hii yenye na bump plan.
Eh, eh.
Eh? Hiyo ni mbona unaangalia chini? Sikuulizi mama. Tunajifundisha tu. Tutasoma siku nyingine tujue Mungu anakaa wapi, si ndio? Hiyo ni deni kwangu. Mtanikumbusha ili tufahamu. Acha leo tu eh?
Niko na hint. Nitoe hint.
Hint.
Okay, what I believe, Mungu anakaa ndani yetu.
Thank you.
Maana hata andiko linasema kwamba kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu, ombeni chochote mtakacho nami nitawafanyia.
Mwangu, eh? Eh. Amen.
So I believe God is in me. Kwa sababu hata andiko pia linasema the one who is in me is greater than the one who is in the world.
Is greater than. Very good. Wewe sasa umemaliza.
So nimepata.
Umepata?
Eh.
Anakaa kwa roho inayo black.
Eh, zawadi.
Asante. That is the hint. Kaeni ndani mwangu. So tutakuja tu elaborate on that ili tufahamu na mstari. Sio maneno yetu tu, si ndio? But nimefurahi umequote maandiko. Na haya ndio maandiko tutaquote. So mmepata? Jipigieni makofi. Hata mwenye amesema mbinguni, jipigie makofi hivyo. Asante.
We elaborate. Sasa leo tunaongea tu hazina hiyo, mahali penye anakaa. Anasema nawe hazina zako ziweke mchangani. Sasa mchangani iko kwa mwili? We will know about that. Nimesema ni katika moyo wako. Sasa nini sio roho, moyo.
Eh? Eh, moyo.
Unajua kuna roho na kuna moyo. Anyway, we will come to understand that. Haya, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Ofiri ni aina ya mawe, aina ya dhahabu, aina ya madini, aina ya hazina. Sasa hapa tunaongea kuhusu neno likae ndani ya moyo. Hazina yako iwe ni Mungu, nao Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Otis, toka hapo ndo kaangalia.
Sasa ukiwa wewe ni mwana mfalme, uko na hazina ya kifalme, mstari wa 28 underline, nawe utakusudia neno nalo litathibitika. Kwa hivyo ikiwa wewe sio mwana mfalme, ndio inamaanisha lile neno utakusudia halitathibitika. Lakini kwa sababu sisi ni wana mfalme, ndiposa unaamka asubuhi ya leo na unatazama na unaangalia nimekuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiwa na royal treasury, hebu nisomee 28 in English. When you have the royal treasury, 28 will happen.
Job 22:28, and the Bible says, "Thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways."
Yes. Wow. And the light shall shine upon thy ways. Zaburi 119, Psalm 119, 105. Biblia inasema neno lako, Bwana asifiwe sana, ni mwanga katika njia yangu. Ni taa, neno lako ni taa katika njia zangu, ni mwanga katika njia yangu. So hapa tunaambiwa utakusudia neno nalo litathibitika. You just decree. Utakuwa na amri ya kifalme. Na ukiwa na amri ya kifalme, you will say the unheard. Utasema kile ambacho hakijasikika.
Niruhusu nisome hiyo Zaburi
119.
119, 105.
119, 105, yeah.
Andiko anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Yes. Yes. Neno lako ni taa ya miguu yangu na pia ni mwanga katika njia yangu. Kwa hivyo ukikusudia neno litathibitika kwako, na mwanga utazingatia njia zako. Mwanga kuzingatia njia zako inamaanisha ni neno la Bwana linakuwa taa katika njia yako. Neno la nani? La Bwana. Bwana ambaye ndiye hazina yako. Let me echo the words ambazo Bishop amesema asubuhi kwamba ukimpenda na ujue kwamba yeye ndio wa kuabudu, ujue kwamba asubuhi ikifika ni siku ya maabudu na stahili kwenda kanisani, then kwamba wewe ni mwana mfalme ambaye unazingatia, ambaye mwanga unazingatia njia zako. Kwa hivyo mtafakari neno lake. Zaburi 1 nasema kwamba mtu huyu ambaye ni mwana katika ufalme anaitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Bwana asifiwe sana. So kutafakari neno la Bwana, you will just decree. Utakuwa na amri ya kifalme, utasema tu kitu ambacho hakijawahi sikika. Hebu sikia habari ya huyu mama katika kitabu cha Wafalme, mahali ambapo tumesoma siku ya leo. Habari hii ni wakati ambao kwamba mtumishi wa Mungu Elisha ako katika zamu anafanya kazi. Sasa Wafalme, mwandishi ni Jeremiah, mwandishi wa kitabu cha Second Kings. Sikia, utaulizwa nani aliyeandika Second Kings? Jeremiah. First Kings and Second Kings, Jeremiah. Jeremiah nabii mwenye aliandika Lamentation. So anaandika mambo kuhusu na nani?
Elisha, anatuelezea Elisha akiwa anafanya kazi yake ya unabii. So Biblia inasema kulikuwa na mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii. Kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa mke mmojawapo ya manabii waliokuwa wakati wa Elisha. Sasa mama huyu mume wake akawa amefanya nini? Amefariki. Alipofariki, sawa sawa tu na hii hali ambayo tuko ndani, aidha upande wetu wa Kisii kule Eunice, ama upande wetu wa Waluhya huku ama wa Wajaluo, unapata mke akishakufa mandugu za bwana wanakuja kwanza kumletea shida, wanataka kumnyang'anya vitu. Sasa hali hii wakati wa Elisha, huyu mama licha ya kwamba alikuwa ni mke wa mchungaji, alikuwa ni mke wa nabii, alikuwa ni mke wa kuhani. Sasa kuhani amekufa, madeni zimejaa, maana kuhani alikuwa na deni, lakini alikuwa kwamba yeye ni mcha nani? Mcha Mungu. Sasa kwa sababu alikuwa na deni na amekufa, inapatikana kwamba wanafaa wakuja wadai aliyebaki ambaye ni huyu mwanamke. Sasa hapo angalia, number 1, huyu mama ni mjane, mume wake ameaga. Sasa watu wanakuja wanataka kunyang'anya nini? Mali zake. Sasa Biblia inasema kukawa na huyu mwanamke miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha. Sasa huyu mwanamke baada ya hao kuja kudai madeni, akaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa nani? Elisha, ambaye alikuwa nabii. Akamwambia habari kwamba mume wangu alifanya nini? Amekufa. Na wewe unajua mlikuwa mnafanya na yeye kazi, mlikuwa mnahubiri na yeye. Sasa huyu mama anaambia nani? Anaambia Elisha. Na aliyekuwa anamdai sasa madeni amefanya nini? Amekuja. Amekuja kwa kuhangaisha huyu mama, anataka madeni zake. Mama mjane alipokosa fedha ama ile deni kulipwa, hao wenye walikuwa wanadai madeni, mtu wa Mungu anasema, huyu mama anaambia Elisha. Sasa wakawa wanamwambia sasa watoto wake wachukuliwe, walipe nini? Deni. Hebu angalia haya maisha ambayo mama ako ndani. Mtu wa Mungu sasa umeokoka. Hii ilikuwa wapi? Ukamaanisha sasa imeanza kuingia. Hey. Mama amekuja kudaiwa madeni na hana fedha. Imebidi mstari wa tatu wa pili ati wa kwanza ukiisha unasema wacha nianze. Alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako Mungu amekufa, mtumishi wako mume wangu amefanya nini? Amekufa. Na unajua kuwa alikuwa mtumishi wako, alikuwa mcha Mungu, na aliyemuia, aliyekuwa na deni yake amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa wake. Mstari wa pili unasema Elisha akamwambia, nikufanyie nini basi? Unataka nikufanyie nini? Elisha akamwambia, mama, uko na nini basi? Najaribu kuimagine huyu mama maybe alinyamaza tu, sasa alishindwa atafanyaje? Maana yeye anataka deni aende afanye nini? Alipe. Elisha akaangalia katika ulimwengu wa roho, akaambia huyu mama, sasa uko na nini? Uko na nini nyumbani kwako? Uko na nini? Nataka nikuonyeshe ukiwa kwamba hazina yako ni Mwenyezi Mungu, ni nini inaweza fanyika wakati mambo yamekukumba. Sasa mama huyu Elisha akamwambia, uko na nini? Mama akasema, mimi mjakazi wako nyumbani kwangu kule mahali nimetoka Kabiria, sina kitu, lakini nimebaki tu na kachupa kamafuta, kasaladi kadogo tu, kadogo kwa chupa. Oh, Elisha akaanza kupata laini. Mungu anamnenea. Akasema, Tumesoma 2 Kings chapter 4, 3 and 4. Nilikuwa nakutoa pale juu ndio uelewe mahali tunatoka na mahali tunaenda. Sasa tumepata mwanamke ambaye ni mjane, mume wake ameaga, anadaiwa deni, wamekuja wanataka kuchukua watoto wake wangapi? Wawili. Wakaweza kwenda kuwa nani? Watumishi. Wajakazi. Wakaenda kuwa wajakazi. Sasa mama huyo amekuja kwa mtu wa Mungu, nisaidie. Mtu wa Mungu amemuuliza una nini? Asubuhi ya leo mtu wa Mungu, Biblia inatuuliza licha ya kwamba tunahitaji kutoka kwa Mungu, lakini tuko na nini? Hazina yetu iko wapi? Hebu kumbuka Mfalme Hezekia alipokuwa anataka kufa, alikuwa mgonjwa. Wakamwambia tengeneza mambo nyumba yako, unafanya nini? Unaenda kufa. Kwa sababu alikuwa anajua mahali hazina yake iko, aligeuka ukutani akaambia Mungu, kumbuka. Hata asubuhi ya leo, kama vile huyu mwanamke ambaye ni mjane anaulizwa na Elisha, una nini nyumbani? Asubuhi ya leo tunaulizwa mimi na wewe. Mungu anauliza na sisi, tuko na nini ndani ya mioyo zetu? Kumbuka mahali ambapo hazina zako zipo, hapo ndipo moyo wako upo. Mahali moyo wako upo, hapo ndipo hazina yako ipo. Hasa tunaulizwa siku ya leo hivi, tuna nini? Elisha akauliza mama, una nini? Mama akamwambia niko tuna kachupa ka mafuta kidogo. Asubuhi ya leo, je, kuna kaimani kadogo ndani ya moyo wako? Kaimani kama mbegu ya haradali? Hiyo hiyo ndio Mungu atatumia kumultiply. Bwana asifiwe sana. Sasa mstari wa 3 unasema, akasema kwa sababu ameambiwa kile ako nacho, sasa kwa ile kidogo ndio mtumishi akamwambia, enda utafute vyombo kwa majirani ujaze kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Enda utake vyombo kwa majirani wote, vyombo vitupu, empty chupas, empty jerrycans, empty doors, jaze kwa nyumba. Na akamwambia usichukue vyombo vichache, chukua vyombo vingi. Mtu wa Mungu asubuhi ya leo, gather as much as possible maombi ya kutosha. Kusanya maombi ya kutosha ndani ya moyo wako. Kusanya ibada ya kutosha ndani ya moyo wako. Asubuhi ya leo, ikiwezekana, enda kwa magoti, ambie Mungu, nahitaji zaidi ya zaidi. Maana ameambiwa usitake vyombo vichache. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mwana wa mfalme kweli. Ile kidogo uko nayo mtu wa Mungu asubuhi ya leo, ile imani umebaki nayo kidogo, Eunice, hiyo hiyo hiyo. Bwana anasema gather, chukua neno, ingiza ndani ya moyo, tafuta, soma, kuja katika ushirika. Wakisema kesha kuja, gather, jaza. So kwa hiyo hiyo imani hiyo ndio Mungu atatumia. So verse 4 inasema kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao. Ikifika siku ya maombi, njoo kwa madhabahu. Mimina moyo wako kama Hana kwa madhabahu. Kwa hiyo imani kidogo uko nayo, mimina kwa madhabahu mbele za Bwana. Madhabahu sio bishop, madhabahu sio madekwa. Madhabahu ni Yesu Kristo ndani mwako. Mimina mambo yako ndani ya Yesu. Anasema njooni kwangu mnao nitawapumzisha. Lakini inajalisha what do you have in your hand? Ni nini uko nayo kwa mkono? Bwana asifiwe sana. Hata Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Kisha uingie ndani ukajifungie wewe na wanao mlango. Alafu ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote.
Sana. Meditate upon his word day and night. Asubuhi ikifika, soma. Ambie Bwana aimarishe hatua zako. Anayeimarisha hatua za watu ni Mungu, sio mke wangu, sio mume wangu, sio mtoto wangu, sio baba yangu, sio mama yangu. Anayeimarisha hatua za watu ni nani? Mungu. Yeye ndio hazina yako, maana wewe ni mwana wa mfalme. Bwana asifiwe sana. So inapojaa unatenda. Asubuhi ya leo neno linatufundisha kwamba wakati wewe una hazina ya kifalme, you provoke the unlimited. You provoke the unlimited. What do I mean? Let me break it down. Ya kwamba unafanya kisicho na ukomo. Unafanya kisicho na ukomo. Unafanya mambo ambayo hayaishi. Unafanya kwamba kama ni watoto wana multiply, kama ni masomo wana multiply, wanaenda St. George's wanasoma. Hata kama shule itafungwa, waseme kwamba shule imechoma, watoto wafukuzwe, lakini hatimaye wewe utarudi shule na utasoma. Multiplication itafanyika. Bwana asifiwe. Yeah. Ukiwa na treasury ya kifalme, ukiwa na hazina ya kifalme, utafanya kisicho na ukomo. Utafanya kisicho na ukomo. Maana Biblia inasema mama huyu alipofanya hivyo, ilibidi amwage kwa vyombo vyote vikajaa mpaka akakosa. Na vyombo vyote vilipojaa, Biblia inasema mafuta yalikoma kutoka. Kulingana na hazina vile kwamba alikuwa amekusanya. So kusanya maombi, kusanya neno, ushirika, penda Mungu, fuata njia zake, kaa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Maana hazina yako inastahili kuwa ndani ya Mungu. Ndiposa umesikia tumesoma Job, hiyo Job 20 verse 28, na kwamba you will just decree. So kila neno utakuwa na decree, kila neno utakuwa unasema ni amri ya kifalme. Hilo neno halitakuwa na ukomo, litakuwa linaendelea tu. Bwana asifiwe sana. Ndio unasikia unasema kwamba huyu kweli ako na neema. Mahali popote anatembea, nasikia ako na nini? Ako na neema. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo watu wa Mungu, hazina ya kifalme hii ndani mwako. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Penda jirani yako kama vile unavyopenda nafsi yako. Shika amri za Baba. Shika amri za Mungu. Enenda katika njia ya Mungu kama vile Job alikuwa akifanya. Ndiposa utakuwa na wimbo ukisema kwamba mtetezi wangu anafanya nini? Anaishi. Maana utakuwa kwamba uko na kitu kinaitwa the multiplication spirit. Hauna spirit grace, neema ambayo iko juu yako haina ukomo, the eternal one. Maana wewe ni mwana wa mfalme. So asubuhi ya leo watu wa Mungu, nyoyo zetu tuzielekeze katika Baba, katika Mungu. Yeye ndiye hazina yetu. That is what I'm leaving you with. During this week, tunapoanza, fanya Mungu kuwa hazina yako. Nawe utakusudia lile neno lolote utakusudia ndani ya moyo. Hata kama ni kazi, yeye utakuwa unakusudia ndani, hata kama ni shuleni wanafunzi, utakuwa unakusudia tu neno. Biblia inasema litathibitika. Na the part B yake inasema vizuri sana, nawe itakuwa ni mwanga katika njia yako. Neno hili litakumulikia katika njia. Bwana asifiwe sana. So tugeuke na tumwelekee huyu Mungu. Kama vile tumesema anakaa ndani ya moyo. Nitafundisha about hiyo moyo ili tuelewe ni wapi hapo Mungu anakaa. Bwana asifiwe sana. So asubuhi ya leo tuelekeze uso wetu katika msalaba. Mahali msaada wetu unafanya nini? Unatoka. Hapo ndio tuko na hazina, hazina ya kifalme. Mfalme Hezekia anaandika Zaburi 121. Nasema natazama mlimani, mahali msaada wangu unatoka. Ni wakati ambapo baba alikuwa ameletewa Ya Mungu. Kanisa ni la, lakini kuna kitu ndani ya kanisa inaitwa ministry. Ministry sio ya Mungu. Ministry ni yako. Ministry ni huduma, huduma ulio ndani mwako. Kanisa na Mungu sawa. Wewe ndio kanisa. Wewe ni wa Mungu. Lakini ndani mwako kuna nini? Huduma. Sasa hiyo huduma ndio Mungu anafanya nini? Anahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika hiyo huduma utakusudia tu neno na litafanya nini? Litathibitika. So inalingana ni nini uko nayo ndani ya hiyo huduma yako. Palilia. Mwagilia maji. Hiyo ni maombi, ushirika, upendo, kuja church, kutoa, hizo zote ndio kupalilia. Huduma ulio ndani mwako. That's why tuseme huduma ulio ndani mwako. It's a ministry. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio kuna hazina yako. Tusimame kwa miguu yetu miwili. Ndani ya Mwenyezi Mungu. That's why Mrs. amekuwa mstari akasema kwamba aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko aliye wapi? Nje. So nataka siku ya leo tufahamu na tujue kwamba aliye ndani mwetu ambaye ni Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo hazina yetu.